Nimesikia hawa watu wa kuzimia ati wamesema kwanza, wamesema hawana imani na IEBC, alafu wamesema ati bila register ya manual ati uchaguzi haitafanyika. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, please, I want to tell our competitors, let us stop the threats and let us stop the blackmail. IEBC is an independent institution. We want you to respect independent institutions. You destroyed electoral commissions before. You destroyed the Kivuitu Commission. You destroyed the Hassan Commission. Now you want to destroy the Chebukati Commission. You wanted to destroy the judiciary using the BBI. We are telling you, we will not allow you to destroy institutions in Kenya. We are going to build these institutions of governance so that Kenya can proceed, not on the basis of personality cults and personality desires, but are institutions that protect the interests of every citizen of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, wacheni vitisho, wacheni mambo ya masharti. Nyinyi mlikuwa mnataka kuvunja judiciary kutumia BBI. Nyinyi mlivunja ile commission ya Kivuitu, mkavunja ile commission ya Hassan. Saa hizi mnataka kuvunja commission hii ya Chebukati kwa sababu hamutosheki. Nyinyi mnataka ile commission inafanya kazi yenu. Kenya inataka commission independent ambayo itafanya kazi kulingana na katiba, sio kulingana na matakwa ama maslahi ya mtu binafsi. Na mimi nataka niwaambie, hatutakubali nyinyi mtuletee kisirani katika taifa letu la Kenya. Kama munasema hamuna imani na IEBC, kama munasema hamutaki kuungana na uchaguzi ama hamutaki kushiriki uchaguzi bila ya manual register, tafadhali mnaweza kujiondoa. Sisi wengine tutaendelea tarehe 9 mwezi wa 8 kuchaguana. Mimi nauliza nyinyi, si Kitendawili alisusia uchaguzi 2017? Tulifanya uchaguzi, hatukufanya? Tulichagua rais, hatukuchagua? Kenya ilienda mbele, haikuenda mbele? So mzee wa kitendawili, tafadhali, kama unataka kususia uchaguzi huu, uko huru, wewe jiondoe, mtafute mtu mwingine wa kuja kushindana na mimi, na mkikosa, Wakenya hawa watachaguana tarehe 9 mwezi wa 8, na tayari tumeamua serikali itakuwa ni ya mahasla.